Hallelujah. Amen. Amen. Nashukuru Mungu kwa ajili ya asubuhi ya leo. Hii ndio siku Bwana ameifanya tukaweze kufurahia ndani yake, kaweze kuona ukuu wake, kaweze kumshangilia katika kila jambo. Ikiwa mbele yako kuna kitu unaweza songea na tukaketi, tunapoenda moja kwa moja kwa neno asubuhi ya leo kwa sababu ya muda. All protocols observed. I welcome every one of us. And I say thank you, even because of this opportunity this morning to share the word of God. I don't take it for granted, but I know it's just by the grace. It's just by the grace. Hallelujah. Father, in the name of Jesus Christ, we bless you this morning. We say thank you, thank you, thank you. Thank you for another opportunity that you have given unto us, that, Lord, we may hear thy word, which is life unto us. You have said, my Father, man shall not live by bread alone, but by every word that comes from your mouth. Today, my Father, this morning, as we go to hear thy word, let it bring life in our lives. Let it, my Father, make us strong this morning. And let it make us to overcome in every situation. We return all the honor and all the glory unto thy holy name. Thank you because of everyone, my Father, whom you have given to arrive this early morning in your house. Father, let it not be in vain to come in your house. But my Father, let thy benefits of coming in thy house accompany every one of us. And Lord, all the honor and the glory be unto thy name. Take over. Let you minister unto our lives. This day we dedicate it unto you. And we call it holy unto thee, O Lord. And we declare it shall be a day of good report. We declare it shall be a day of encouragement. We declare it shall be a day of our prosperity. We declare it shall be a day of overcoming every situation. And my Father, we declare it shall be a day that you have made, that we may rejoice and be glad in it. Let you be glorified, let you be exalted. Take over, minister unto our lives, for we are listening. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Basi twende katika kitabu cha Joshua, in the book of Joshua chapter 5. Joshua chapter 5, starting from verse 1. And it came to pass, when all the kings of the Amorites, which were on the side of Jordan, westward, and all the kings of the Canaanites, which were by the sea, heard that the Lord had dried up the waters of Jordan from before the children of Israel, and we were passed over, that their hearts melted. Neither was there spirit in them any more because of the children of Israel. And verse 2. At that time, the Lord said unto Joshua, make thee sharp knives and circumcise again the children of Israel the second time. And Joshua made him sharp knives and circumcised the children of Israel at the heel of the foreskin. And this is the cause why Joshua did circumcise all the people that came out of Egypt that were males, even all the men of war died in the wilderness by the way, after they came out of Egypt. Now all the people that came out were circumcised, but all the people that were born in the wilderness by the way as they came forth out of Egypt, them they had not circumcised. And verse 6. For the children of Israel walked 40 years in the wilderness, till all the people that were men of war, which came out of Egypt, were consumed, because they obeyed not the voice of the Lord, unto whom the Lord sware that he would not Shew them the land which the Lord sware unto their fathers that he would give us, a land that floweth with milk and honey. And verse 8, and it came to pass when they had done circumcising all the people, that they abode in their places in the camp till they were wool. And the Lord said unto Joshua, this day have I rolled away the reproach of Egypt from off you, from off you. Wherefore the name of the place is called Gilgal unto this day. And the children of Israel encamped in Gilgal and kept the Passover on the 14th day of the month at even in the plains of Jericho. And they did eat of the old corn of the land on the morrow after the Passover, and leavened cakes and the parched corn in the self same day. And verse 12, and the manna ceased on the morrow after they had eaten of the old corn of the land. Neither ate the children of Israel manna any more, but they did eat of the fruit of the land of Canaan that year. And it came to pass, when Joshua was by Jericho, that he lifted up his eyes and looked, and behold, there stood a man over against him, with his sword drawn in his hand. And Joshua went unto him and said unto him, Art thou for us or for our adversaries? And he said, Nay, but as captain of the host of the Lord am I now come. And Joshua fell on his face to the earth and did worship, and said unto him, That says my Lord unto his servant. And the captain of the Lord's host said unto Joshua, Loose thy shoe from off thy foot, for the place where thou standest is holy. And Joshua did so. Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo ningependa tu kuendelea na ujumbe ambao nilianza, possessing our possession, ama kumiliki ile ambao ni yetu. So we begin from Joshua chapter 1. Tulimuona Mungu akimtokea Joshua na akamwambia ya kwamba, mstari ule wa 3, mahala popote utakapokanyanga na miguu yako, hapo nimekupa patakuwa ni urithi wako. Na mstari wa 5 anamwambia hakuna mtu, hakuna kitu kitakachosimama mbele yako kitakachokuzuia usiweze kumiliki yale yote nimekuambia. Na tazama, nitakuwa pamoja nawe wakati wote hadi ukafikia kukamilisha haya yote. Lakini ikifika mstari ule wa 6, wa 7 na wa 8, tunamuona anamwamrisha mambo kadhaa. Anamwambia, be thou strong, be thou courageous, na fear not, ama usiongope, uwe hodari na mwenye ushujaa, uwe mwenye nguvu. Na la tatu, usiongope. Hii ni kumaanisha kuna mambo yaliyokuwa mbele yake ambayo inaweza mfanya aongope, lakini Mungu akamwambia, ili ukaweze kuyafikia yale ambayo nimekuangizia na ukaweze kupata yale yote nimekuangizia, lazima ukawe mwenye hodari, lazima ukawe shupavu, mwenye nguvu, lazima usiongope ama usiwe na shaka na hofu yoyote. Hata kukitokea nini mbele yako, mimi Mungu nitakuwa pamoja nawe, ni mimi nitakaye enenda pamoja nawe, nitakushindania katika kila jambo. Na jambo la nne anamwambia, kitabu hiki cha Torati kisitoke mdomoni mwako, yatafakari haya, kitafakari hiki kitabu mchana na usiku, na ndiposa Utakapofanikiwa sana kupitia kutafakari hiki kitabu mchana na usiku, kukiweka kisitoke katika mdomo wako na kuweka haya maneno ya haya kitabu moyoni mwako, kutakufanya ukaweze kustahimili na ukawe shujaa na ukaweze kurithi yote, na zaidi ukaweze kuingia katika zile ahadi zote. Na jambo la tano asubuhi ya leo, ningependa niongee tu kifupi kulingana vile muda utakavyo niruhusu, ni juu ya kutairi. Bwana Yesu asifiwe. Kifungu cha pili tunamuona Joshua anatuma wapelelezi wawili, wanaenda katika mji wa Jericho, wanaenda wanapeleleza, na wanapofika mahala pale wanakaribishwa na kahaba na anawaficha, na anapowaficha anawajulisha na kuambia ya kwamba tunajua tayari Mungu amewapa mji huu wa Yeriko. Na yule kahaba anawaambia watu wote hapa mioyo yao imeyeyuka, watu wote wameingiwa na hofu, na tunajua bila shaka nyinyi mtatwaa nchi hii. Na kwa hivyo wanatoka pale wakiwa na hiyo hakikisho, wanamrudishia Joshua habari ya kwamba vile wameona mji ni sawa na tayari watu wameingiwa na hofu. Kifungu cha tatu tunamwona wakibeba lile sanduku wale wa kuongoza the Levites, alafu wanapofika pale mto Jordan, wale kuhani wanapokanyanga maji, maji inasimama, inakuwa ni mlima pande huu. Wana wa Israeli wanavuka katika nchi kavu, katika mto wa Jorodani, wanavuka hadi ng'ambo ile ingine ya pili. Kifungu cha 4 tunamuona wakichukua mawe wakiweka na kujenga pila, na anaambiwa hii itakuwa ni kumbusho, wana wa Israeli watakapouliza, vizazi vitakavyokuja baadaye watakapouliza, tawaambia ya kwamba tulivuka mto Yorodani ikiwa umekauka, maji yalisimama, tukavuka ule mto na tukafika pande ile ingine. Kwa njia ingine itakuwa ni ushuhuda, maajabu ya Mungu, miujiza ya Mungu ambayo alitufanyia. Na ndiposa unaona mtu anaitwa Gideoni katika Numbers chapter 6 unamuona pale, I mean Judges chapter 6 unamuona pale alipotokewa na malaika, anamuuliza na yuko wapi huyu Mungu wa baba zetu? Tulisikia baba zetu walituambia maajabu ambayo aliwatendea, yuko wapi saa hii? Vile tumeshindwa, vile tuko chini ya watesi, vile tuko chini ya mikono ya maadui wetu. Ilikuwa ni ushuhuda. Kila wakati walikuwa wanaambia ushuhuda ule. Na kifungu cha 5 walipovuka, kuanzia mstari ule wa kwanza, tunaona ya kwamba mioyo ya watu wa Kanaani, wa Amorites na wote, mioyo yao ilikuwa imeyeyuka, wote walikuwa wameingiwa na uoga, wote walikuwa wanajua sasa tumekwisha. Ikiwa hawa wana wa Israeli wamefika hapa, wana ushuhuda juu ya vile Mungu alikausha Red Sea wakavuka, wako na ushuhuda vile Mungu amekausha mto wa Jorodani na wakavuka. Mioyo yao ilikuwa imeisha, walikuwa wameyeyuka mioyo yao, walikuwa wanajua tayari tumeshindwa. Na nilikuwa natarajia kama mwanadamu vile sasa kila mtu tayari anatetemeka, kila mtu tayari anajua tumeshindwa. Nilikuwa natarajia Mungu aamrishe Joshua mara moja aingie na awafyeke hao maadui wote, na akaweze kumiliki ule mji wa Jericho. Lakini badala yake Mungu akamwambia hold on, simamisha kwanza, na akamwambia tairi watu hawa wote mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akaambiwa usiende vile unafikiria, hawa watu sasa watairi. Joshua sijui alifikiria namna gani. Tayari wako katika nchi Ya adui zao ambao wanataka wakaweze kuwapiga. Jericho ilikuwa mita 200 tu kutoka Jorodani mahala walikuwa, na Jericho ndio ilikuwa mji wa kwanza uliokuwa umezuilia Kanaani yote, na sasa alikuwa nadhani tumefika, na tayari ako na taarifa ya kwamba wote wote wanamwogopa na wanajua sasa amefika, lakini akaambiwa, Joshua, simamisha kwanza, nataka ukatairi hawa watu mara ya pili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kamba tairi hawa watu. Sababu ya kutairi, jambo la kwanza, kutairi ilikuwa ni agano ambayo Mungu aliweka na Ibrahimu. Hiyo ndio jambo la kwanza. Na watu wote ambao walikuwa wametairi walikuwa wameangamia, wameishia katika wilderness, au kilikuwa ni kizazi kingine kilichozaliwa njiani, na kati yao hakuna mtu alikuwa ametairi, na walikuwa sasa wanaelekea kuingia mji wa ahadi, lakini katika huu mji wa ahadi haungeweza kuingiliwa ama kuingiwa na watu ambao sio wa ahadi, na kuonyesha wewe ni mtu wa ahadi, lazima huwe umetairi. Na kwa sababu hiyo akaambiwa vile sasa wanataka kuingia na kumiliki ule mji wa ahadi, lazima wawe na ahadi yangu. Niliweka ahadi na mtu anaitwa Ibrahim, nikamwambia hii ndio itakayokuwa katika Genesis, in Genesis. Wacha nisome mstari tu in Genesis chapter 17, in Genesis chapter 17, mstari ule naweza anza mstari wa 7, but because of the interest of time, wacha nisome tu mstari wa 9 na wa 10. And God said unto Abram, thou shalt keep my covenant therefore, thou and thy seed after thee in their generations. Mstari ule wa 10, this is my covenant which ye shall keep between me and you and thy seed after thee. Every man child among you shall be circumcised. Hii ndiyo agano langu utakalolishika kati ya mimi na wewe na uzao wako baada yako, kila mwanaume wa kwenu atatairiwa. Na mstari wa 11, and ye shall circumcise the flesh of your foreskin, and it shall be a token of the covenant between me and you. Hiyo ndio itakuwa agano kati yako na kati ya mimi Mungu. Na kwa sababu hiyo hatuwezi ingia katika mji wa ahadi ikiwa hatuna ile alama ya ahadi ambayo Mungu aliweka na baba zetu. Na kwa sababu hiyo akaambiwa, simamisha kila kitu kwanza, tairi hawa watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Agano la kuingia katika mji wetu wa kupokea kile Mungu ametuahidi, lazima tuwe na alama ya wokovu, lazima tuwe tumetairiwa mioyo yetu, lazima tuwe tumetairiwa na tumewekwa sawa wa kuweza kumiliki katika mji ule wa. Hii ilikuwa juu ya Ibrahimu, lakini kwetu sisi sio ile physical circumcision, sio ile kutairi kwa asili kwa kukata mwili, lakini ni kutairi kwa mioyo, kukata ngozi ya mioyo na kuweza kuingia katika ule mji, katika ule mji. In Deuteronomy chapter 10. Mungu wangu, Deuteronomy chapter 10 and verse, Deuteronomy chapter 10 and a few verses there. Mstari ule wa 12, maandiko inasema, and now Israel, what does the Lord thy God require of thee, but to fear the Lord thy God, to walk in all his ways, and to love him, And to serve the Lord thy God with all thy heart and with all thy soul, to keep the commandments of the Lord and his statutes, which I command thee this day for thy good. Behold, the heaven and the heaven of heavens is the Lord's, thy God, the earth also with all that therein is. Only the Lord and delight in thy fathers to love them, and he chose their seed after them, even you above all people, as it is this day. And verse 16, circumcise therefore the foreskin of your heart, and be no more stiff necked. Mukatairi mioyo, basi sitainini ngovi, sitairiri ngovi za mioyo yenu, wala msiwe wa shingo ngumu. Ili tukaweze kuingia mji ule wa ahadi, lazima kwanza tukatahiri mioyo yetu, lazima kwanza tukatahiri na kukata kila kazi zote za mwili, kila kazi zote ambao ni dhihirisho ya kazi za mwili zinanenewa katika kitabu cha Galatians. We know the fruits of the spirit and we know the fruits of the flesh. Akaamba mtairi, mukate. Bwana Yesu asifiwe. Oh, haleluya. Ili wakaweze kuingia katika ule mji, lazima kwanza wakatairi. Hapa wanaambiwa mkatairi ngozi ya mioyo yenu, ndiposa mkaweze kumpendeza Mungu. Maana Mungu anahitaji nini kwenu? Anahitaji mkampende, anahitaji mkamwogope, anahitaji mkamtumikie. Lakini ukiwa na ile ngozi ya moyo wako, ikiwa hujatairi, hauwezi kumpendeza Mungu, hauwezi kumtenda kazi Mungu, hauwezi kuweka amri zake, ngozi itakuzuia. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ngozi itolewe. Akaambiwa kabla hamjaingia katika mji huu nimewaahidia, kabla hamjaingia na kupinga, tayari hawa nimewapea. Mahala popote utakapokanyanga tayari nimekupa, na tayari hakuna mtu atakayeweza kuwa anaweza simama mbele zako. Hakuna mlima, hakuna majitu, hakuna chochote Joshua kitaweza kusimama mbele zako. Lakini hauwezi enda namna hii. Tairi kwanza watu hawa, tairi kwanza watu hawa. Oh, haleluya! Kanisa, nimekuja kuambia asubuhi ya leo, Mungu amekusudia kutupa baraka zetu. Mungu amekusudia kutubariki na kila aina baraka. Mungu amekusudia kutuinua viwango vya juu. Mungu amekusudia hata kuachilia mali za watu wa dunia kwa ajili yetu, lakini kwanza tukatairi mioyo yetu. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia mkatairi hawa wote wakaweze kutairiwa, ndiposa wakaweze kuingia ule mji. Jambo la pili, kwa sababu ya muda naharakisha, kutairiwa ilikuwa ni ishara ya kuondolewa aibu, the rolling away of every shame. Kuondolewa kote kwa kila aina ya aibu, aibu ya Misri, aibu ya utumwa, aibu ya kutumika kule Misri, hiyo aibu yote na kuondolewa nia na akili ambao walikuwa nayo kule Misri, na wajue sasa ni watu wengine tofauti, sio wale walikuwa wameshikwa mateka, sio wale walikuwa wanafanyia watu kazi bure. Wajue sasa wamebadilishwa, na sasa wamefanyika vitu vingine, wamefanyika watu wengine wa muhimu wa Mungu. It was the rolling away of every reproach. Kuondolewa kila aina ya aibu.
Joshua, hawa watu hawezi ingia wakiwa na hii aibu. Hawa watu hawezi ingia wakiwa bado wako na fikra za kule Misri. Hawa watu hawezi kuingia wakiwa jinsi walivyo. Lazima niwaondolee aibu kwanza. Lazima niwabadilishe nia zao kwanza. The Bible says, be ye renewed in your mind, mkaweze kufanywa upya katika nia zenu. Ilikuwa ni lazima kwanza ile nia ya kale iondolewe, nia ya utumwa, nia ya Umisri na ile aibu yote walikuwa nayo kule Misri, na ile nia walikuwa nayo ya jangwa, ile nia walikuwa nayo ya saa yote kusumbua na usumbufu, wakisumbua Musa, wakiitisha hii, wanalalamika, lazima hiyo nia iondolewe na wawekwe nia ingine mpya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nataka kuwaingiza hawa katika mji. Ndio tayari maadui wanatetemeka. Ndio tayari wanajua nimewapa mji, lakini hamwezi ingia ukiwa hivyo. Kanisa, nimekuja kuambia lazima kila aibu ikaondolewe. Bwana Yesu asifiwe. Baraka za Mungu haziwezi ambatana na aibu. Bwana Yesu asifiwe. Asiwezi ambatana na aibu. Lazima aibu yote iondolewe kwanza. Lazima kila mentality ya unduni iondolewe. Lazima kila mentality ya kushindwa iondolewe. Must roll away. The meaning of Gilgal, it means rolling away. Bwana Yesu asifiwe. Hapo Gilgal kambua mwezi enda hatua ingine, lazima hawa watu watairiwe na ndiposa sasa wakawe sawa. Jambo la tatu, zima nikimbie kwa sababu ya muda, nifikishe mahala na nikikosa kumaliza kuna shida. Amebarikiwa yule amalizi, maana atapewa nafasi tena. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, kutairi, it means maturity. Kutairi inaonyesha kukomaa. It means maturity. Huku kwetu tunajua juu ya circumcision kuliko mahala popote duniani hii. Bwana Yesu asifiwe. We know this. We know this. Na tunajua mtu anapofikia kutairi, anaambiwa sasa umekomaa. Hata huko kwetu hatujui sana, lakini mtu ambaye ametairi hawezi lala katika nyumba ya wazazi wake. Bwana Yesu asifiwe. Anapotairi anaambiwa sasa wewe ni mwanaume. Sasa wewe umekomaa. Sasa wewe sio mtoto tena. Sasa wewe umekuwa mtu mzima. Bwana Yesu asifiwe. Circumcision was a sign of maturity. We have to mature. Akaambiwa tairi hawa wote, kila utoto na wana utolewe. Wafanywe kuwa watu wazima, watu ambao ni watu wa responsibility, watu ambao ni watu wa majukumu, watu ambao wanaweza kurithi nchi. Maandiko inasema katika Galatians chapter 4 and verse 1. Let me read this verse. In Galatians chapter 4, Galatians chapter 4 and verse 1, the Bible says, Galatians chapter 4, Galatians chapter 4 and verse 1, inasema, now I say that the heir, as long as he is a child, differeth nothing from a servant, though he be Lord of all. Lakini nasema ya kuwa mrithi wakati wote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, angawa ni bwana wa yote. Ukiendelea unaona anawekwa chini wasimamizi, ingawa ni mwenye mali, lakini ile mali inawekwa chini ya wasimamizi because he's a child.
Though he is a heir, ingawa yeye ndiye mrithi, ingawa yeye ndiye mwenye vyote, lakini mradi tu bado ni mtoto, hawezi dhaminiwa vitu vya watu wakuu. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi dhaminiwa mambo makubwa, hawezi dhaminiwa mambo ya heshima, hawezi dhaminiwa vitu vikubwa. Lazima viwekwe chini ya wasimamizi, na atakapofikisha kuwa wa umri ataambiwa hii mali yako. Akaambiwa tairi hawa watu wajue sasa wamekuwa mature, they can possess the land, they have grown up now, they are worthy, they are the rightful possessors of what I have purpose to give them. Let you circumcise them again. Katika kutahiriwa kuna uchungu unaosikia. Bwana Yesu asifiwe. Na ule uchungu unakufanya uwe shujaa, uwe mkakamavu. Ule uchungu unakufanya kujua kuna hatua umetoka na kuna kiwango kingine umeingia, na wewe sio mtoto tena, wewe sio wa kucheza cheza tena. Hata huku tuna rite of passage, rite of passage, yaani wale wamepita hiyo kiwango tunawakalisha chini, tunawaelezea, tunawaambia sasa, umekuwa mtu mzima, usicheze, hata usicheze na wasichana. Bwana Yesu asifiwe. Kicheza cheza kunaweza tokea ajali nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba sasa wewe umekomaa, wewe sasa ni mtu mzima. Lazima ujiheshimu, lazima uheshimu watu wale wengine, lazima sasa ujue kiwango chako ni kiwango kingine. Umetoka katika vijana vijana, na sasa wewe umeimarika na umefanyika kuwa mtu mzima. Kwa hivyo akaambiwa hawa watu watahiri ili wakaweze kuwa sasa wanaweza kuwa watu wa kuwajibika, wanaweza kuwa watu wa kumiliki, wanaweza kuwa watu wa kupokea vitu kubwa kubwa, wanaweza kuwa watu wanaweza stahimili hata baraka za Mungu. Wajua hata ukiwa mtoto kuna baraka unaweza pata zikakuharibu. Bwana Yesu asifiwe. Je, hujawahi ona watu kwa sababu ya kupata mali wakiwa hawajakomaa, ile mali ikiwaharibu? Je, hujawahi ona mtu ambaye alikuwa mzuri akapata tu hela nyingi na vitu vingi akaharibika? Je, hujawahi ona? Lakini ukiwa umekomaa, ukiwa umekuwa mtu mzima, hata ukipata kiwango gani cha mali, hata ukipata kiwango gani cha pesa, hata Mungu akikubariki kiwango gani, hautaacha kanisa. Hata Mungu akikubariki kiasi gani, utashikana na zile biashara. Hata Mungu akikubariki kiasi gani, utasema siku hizi I'm busy with my businesses, I'm needed there, I'm needed there, I'm needed US. No, you will know it is God who has blessed me. And God shall remain in his position. God shall remain to be God. God shall remain first priority. God shall remain, and others shall be number two. Blessings unto his people, but first they must mature. Kwanza lazima wakomae. Kikosa kukomaa, zile baraka badala za kuwafanya vizuri zitakuwa za kuwaangamiza. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Oh, muda wangu umeisha na sipendangi kuletewa karatasi. Wacha Bwana wabariki na watende mema. Tutaendelea kutoka mahala pale siku ile ingine Bwana atakatupa nafasi. Father, I lift your name. Inua mkono wako tu kiwa umeketi mahala pale umeketi. Mwambie Bwana, oh shiala baba baba, Bwana nisaidie. Ni kweli umeweka ahadi mbele zangu. Ni kweli Bwana umenihakikishia nitakapokanyanga Bwana itakuwa urithi wangu. Umenihakikishia kuna jambo Bwana litakuwa kubwa kusimama mbele zangu. Lakini Bwana ungependa nikakomae, ungependa Bwana nikatairi kwanza, ungependa Bwana nikaweze kuwa mtoto wa anga. Mara pana nimerudi nyuma, nisaidie mfano mtoto wa agano.
Damu yako ikanene mema juu ya maisha yangu Bwana, nikaweze kuwa mrithi pamoja nawe. Nisaidie Bwana, maana nimekuwa mchanga bado Bwana sijakomaa, nikaweze kukomaa ili Bwana ukaweze kuachilia baraka zako juu ya maisha yangu, ukaweze kuachilia Bwana yale Bwana umekusudia juu ya maisha yangu. Bwana nisaidie Bwana asubuhi ya leo, maana umekusudia kunitenda mema, umekusudia Bwana kunipigania, umekusudia Bwana kuniinua, umekusudia Bwana hata kunibariki. Bwana ni asante, pokea sifa, pokea heshima na pokea utukufu. Asubuhi ya leo Bwana tunakuinulia macho yetu. Wewe ndiye msaada wetu, wewe ndiye tegemeo letu Bwana. Hatuwezi bila wewe, hatuwezi bila wewe Bwana. Tunakuhitaji Bwana, tunakuhitaji leo zaidi ya jana, tunakuhitaji Bwana zaidi ya vyote, tunakuhitaji Bwana, tusaidie tukakupende wewe, tusaidie Bwana tukatahiri ngozi ya mioyo yetu. Chochote kinaweza kuzuilia kukupenda, chochote kinaweza kutuzuilia tusifanye kazi yako, chochote kinaweza kuzuilia Bwana tusijipeane kwako kamilifu. Bwana tuondolee, tuondolee kila ngozi, tuondolee kila ngozi, tuondolee Bwana kila ngozi ya mioyo, tuondolee Bwana kila ngozi ya mioyo na inaweza kuwa kizuizi tusipokee amri zako, tusipokee mawasia yako. Chochote Bwana ni kizuizi katika mioyo yetu, ili mioyo yetu Bwana ikatakazwe, ili mioyo yetu Bwana ikasafishwe, ili mioyo yetu Bwana ikaambatane na moyo wako. Oh, shiala Baba, tusaidie. Roho Mtakatifu tusaidie, maana ni kazi yako. Roho Mtakatifu tusaidie, maana kazi yako Bwana. Tutahiri si kwa mikono, bali kwa Roho wako Mtakatifu. Oh, shiala Baba, tutahiri Bwana mioyo yetu si kwa mikono ya wanadamu, bali Bwana kwa Roho wako Mtakatifu. Bwana tukakupendeze, Bwana tukatembee katika njia zako, Bwana tukaona ukuu wako. Asante maana uko na makusudi ya mema. Mipango yako Bwana kutuelekea ni mipango mizuri. Kusiwe kizuizi chochote Bwana cha kutenganisha na baraka zako na yale Bwana unayotuwazia. Ndio natukuka Bwana, saidia kanisa lako Bwana, saidia watoto wako, saidia wapendwa hawa wangu Bwana, nao ndumu pamoja na wao. Oh Jehova, tusaidie, tuonekanie Bwana, tupe ushindi katika kila jambo. Ndio natukuka, maana ni mwaminifu, na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.